Yani aje watu wangu, and welcome to Tribe 18 Podcast. I'm your host Mwalimu Pinto manze, na leo niko na ile mbogi yetu hapa, the Tribe Mates. Amazing sana.
Mbona una smile smile kwa simu?
Manze.
Ameanza kusmile kwa simu.
Eh.
Kitamramba.
Najaribu kucompose.
Unajua acha tu nikwambie ukweli. Sasa hakuna dem sasa hakuna love. Anatafuta tu mtu wa nini?
Kitakuramba.
Anatafuta tu mtu wa Valentine's.
Si hata mimi labda natafuta mtu wa Valentine.
Oh, by the way, unajua actually asha buy tickets za a very luxury dinner they see.
By the way, you never know. You never know. Yeah. Na amenunua na hana mtu. So akon
7,000. Asha buy ticket. Manze, I was like, damn bro, when I grow up,
Kuexpress manze.
See, like hiyo mi
I want to be like you.
Mimi na yeye
sijai celebrate Valentine tena.
Ushapanga hadi Valentine.
ufai una celebrate
Alafu
Oh my.
mwanaume una celebrate aje Valentine's surely?
hata hiyo
Eh?
Unaona amevaa mared red already.
Why should you?
ticket ilikuwa ka gift from someone. So
Yeah?
Or someone special.
singekataa mi so unajua kwanza Valentine itakuwa weekend. So weekend tunatokea tu kaa ni sherehe tu, unaona.
Kuanzia Friday. Aha.
Lakini saa
I mean, mi nitakuwa pale.
Lakini already uko na mpoa.
akaniambia sina mpoa. But there are some few talking stage.
Unatuma applications.
Kuna some few talking stage tuko.
Kuna vitu unaona.
Unawaambia watume applications.
Zi wasitume azi niko na wasee kadhaa ile
You want to select from a bunch of oh, ushaiangalia kama mandizi huwa yote hivi at the same time.
Kuna club, kuna by the way kweli.
So yenye itamachwa hiyo time ndo atakuwa ame.
Yeah.
Ndo nitapita nayo.
Lakini siku hizi ni kunoma, kwanza hata tukitoka kwa ndizi tuingie kwa maembe. Wewe ukichili hivi sisi tunakula na chumvi na masala.
Tunaikula na manze na ile kapilipili
Inaitanga ni hiyo nini?
Ah, sawa ya.
na gusisha gusisha.
Manze. On that point manze, kuna club nafikiria kwanza
Klabu.
ya Stingy Men Association, lakini naona huyu tutamtoa tu.
Yo. Tutabidi tumemtoa.
Hawezani hiyo.
Au azani.
Hauta survive manze.
Zi bado naweza kuwa hapo.
Ai, haiwezi.
Kwa nini nisikuwe?
Stingy Men Association. Lakini
Unakumbuka ile time tulifanya
Like
inataka mse
ile,
unajua
focused yani. Wewe mambo za wapo umesema ni kufurahisha wapoa hiyo zi.
zi ni venye kwa budget yangu na kuanga na budget ya usherati. Sio lazima nitoeshe ka.
Oh.
Unajua as much ume budget stuff like
oh, when I grow up,
But unajua like unajua pia siku hizi it's either kwa usherati, it's either pesa ikusaidie ama sura ikusaidie.
lazima ama sura ikusaidie. Na juu mnaona sura, mama sura.
So hapo kwa budget hapo nimekubali, lazima ubudget.
wewe ni bouncer tonda.
Hapo lazima ubudget,
Tonda.
Huku mbele ikikataa, huku pande pande iitikie
inakubalika. At least huku
Ah, huko iko
sasa.
panayo nini.
sawa.
Hadi siku hizi hadi wanataka huku pande pande.
Very good, very good.
Sura, watu wako na sura
Unakumbuka tukifanya ile challenge
Yeah. But
wanawekwa.
ya
sasa unaona hiyo okay, kuna mwenye nimeongea naye juzi akaniambia hata kama anatafuta pesa, hii ya huku hii haina feelings. Hiyo tu anajua ni komboka man.
haina feeling.
Nikumbuka works tu.
Pia anajua kuna aki ule tu hata niambie tu hata sitaki anything.
Oh.
Hivyo tu.
Lakini sasa pia anataka pesa, so lazima akuje hiyo side yenu.
Aende hii pande ingine manze.
Una get lazima inaeleweka manze.
Anything for money, you know? The goal is money saa zote.
Unakumbuka tukifanya are you a gangster or a lover boy? Sasa huyu tushamtoa kwa hiyo squad ya gangster.
Au si gangster, huyu ni lover boy manze,
Ah, we lover boy.
You know, I'm trying to chill this.
huyu ni lover boy.
Ati gangster.
Kidogo nikislide na slide, wananitoa kwa njia, wananitoa.
Wewe hata association
Si kupenda kwangu.
Ukishaanza kutype
main conference
Si kupenda,
paragraphs man.
ya this year ni kama hauta
si kupenda kwangu.
Sioni manze, ya sioni.
attend. Sioni.
Na vile nilikuwa nataka ku run for secretary.
Sioni.
Kwanza hata nataka kuprint hizo IDs. Nilikuwa tunaongea na Mkate hapa, hata wewe nilikuwa tunaongea naye story ya suti ya kwenda main conference.
Oh yeah.
Like unajua main conference is about sisi wenyewe tunaji appreciate, una get.
Sure.
But sasa nimeona wewe ni kama hesabu ya minus hata
Sawa. Si
Ah, itabidi poko manze tukutoe.
itabidi tutoe time.
Itabidi tumekukaa.
itabidi nikifika kwa keja nitoe namba 14 kwa calendar hiyo February.
Uingoe manze, uingoe.
Ni ngoe juu sana naona nataka kunini
Italeta ngori.
Juu sasa unaona kwa mpoa utaspend 10K hiyo usiku. Hiyo 10K manze, unajua jo manze hapo umetoa madhe kwa ngori nyingi sana man, like.
Kwanza kwenye ticket iko si 10K wow, God.
Wallahi.
Nilikuwa na kuku, unajua sasa sijawahi na place kaa hiyo. So nilikuwa naangalia wow.
Hapo kadhate kafefta kanaenda man kuadhirika.
Hebu acha
Kuadhirika kwa
Usikia manze hapo umejengea hapo umejengea ama nunulia madhe fridge kali sana manze yake.
unajua tumiwa ticket na naongea. By the way, unaongeza pesa kidogo tu unambaia fridge.
Ki fridge kifiti.
Lakini sometimes nasemanga hata yeye sikia fiti, hata yeye sikia fiti.
Ama hata dispenser. Hiyo pesa ishatoshea dispenser class.
Lakini kani kusikizishia mpoa si mpoa sijaoa fiti mio nao nimesema saa hii. One year this year resolutions ni mi kuspend kwa dem. Mi saa hii naona itakuwa tu ngumu. Nimenotice nimekuwa nikispend sana kwa
Itakuwa tu.
Yeah, you're spending a lot.
wasichana.
Ah, me I'll say this on that, eh.
Kwa vitu unaweza pata free ama kwa vitu wengine wanazipata free.
Ala.
But wewe unapata like
Hapo kwanza watu wengine wanazipata free na huwa ni bambi, huwa ni bambi.
Unaona ile meme fulani ya simp. Simp ndo anakuanga wa mwisho na maua, alafu gangster ako hapo wa kwanza ndo ana slap hapo back
Manze megesta wa pale.
Asha nini manze ashaondolewa.
shot. Nyuma yake ni The car guy, the Audi guy, Subaru guy hapo hivyo.
Yeah, exactly manze.
Na wewe uko hapo the cool nigga, na tumau
Na tumaua.
Na tumaua.
umegojea ufikiwe.
So mi mwaka nimesema mi hata dem kukula 50 bob yangu lazima uniandikie essay, unitumie like uniambie reason mbona
What the fuck, man? Simps.
Eh, manze. Na si reason moja manze, ni like five reasons.
nikutumie hii 50. Reasons nini? Okay, nisipotuma nini ita happen ndo ni feel kama kama ni kitu nini, yeah, exactly.
Nini ita happen? Nini mbaya? Na si nini ita happen, nini mbaya ita happen?
The come out, eh?
Juu vitu mingi zinaweza happen, eh.
Ah, sawa
Nini ambayo inaweza happen. So
Lakini mi sionangi
basi.
nikiona ina make sense.
ikiwa mbaya kuspend kwa msupa.
Thank you. I also don't see
Unless like
Walai.
if it's your mpoa, if it's your mpoa,
Okay, sasa shida ni msupa wako.
Oh.
sasa kama si wako, nayo hapo unaweza go with that mentality that person.
Sasa msupa wako ni uko sure mgani?
So hapo hapo mspoil kama actually mi niko na msupa wangu.
Uko na msupa wako? Okay, sasa shida ni wako ama wewe ndo wake?
Actually she spoils me. Hata actually
Eh, unajua by
hasa hapo
Sasa hiyo ndo
the way, wewe unaweza wewe ni wake lakini yeye si wako.
wacha nitamuuliza, lakini venye mi najua, mi nikiulizwa mi ni wake. Lakini sasa yeye akiulizwa mi sijui atasema aje, una get?
Ye oh, ye ni wetu.
Hata nitamuuliza.
Yeye ni wetu, alafu wewe ni wako.
Ushaikuwa na dem ameiva ndio unajua hapa tu siko peke yangu.
Manze.
Wallahi nayo niko sure.
I how serious that is.
Ni saa 9 usiku lakini uko in disbelief.
Ah, jo mazee uko
Una smile tu unajua hapa hapa
Ala, ni mimi.
hapa si mimi.
unapitia picha zake unajua hapa kitaniramba.
Lakini inakuanga blunder moja mbaya sana.
Kudate dem ameiva ama
Time umeanza kuona msupa ameiva, like ashakuwa like the price kwako manze.
Jo, man.
Utakuwa unashuku saa zote.
Yeah, exactly.
Ako wapi?
Hapo wai insecurities zitakuwa nyingi.
utakanga tu na insecure. Kwanza akikwambia ako busy venye wangu niambia hapo hivyo manzee unaanza ku overthink.
Jo, unaanza kuona maana hapa.
But kama ushaelewa utajuanga one thing after all, eh? If it's meant to be, it will be.
Kwanza kitu mimi
Kama it is not, ka
But
nakuhurumianga sana ni ati kwanza the fact that najua mpoa wako ako Thika Road, ni hapo
heartbreak mbio mbio ukisonga unalanisha hiyo lesson.
manze, alafu unaniambia huko macha.
nakuombeanga tu, like actually nakuombea.
Sa lazima uambie ako vipi.
Hawajui Thika Road ni kubwa, lakini hapo nakuombeanga juu usherati iko huko mazee.
Ako Gate C.
Nyamaza ama nikupige kitu.
Usherati,
Kwanza ukisikia msupa wako ako Gate C ama ako ile area ya Makongeni, hapo una msupa manze.
usherati iko Thika Road. Ni kweli. Man.
Hapo mko wengi.
Eh.
Akikupea anatupea tu.
Ni kweli. But pia nimekam kunotice mambo na insecurities ni ngumu kumaliza.
Ah, me trust that woman.
Eh,
She's good.
Juu hadi like I have a friend ni dem ana date KDF. Man, KDF sisi ndo tunawatrust kwa security yetu. Lakini dem ako insecure.
Lakini na anadate KDF.
Ana date KDF lakini Babe, uko sure uko Somali? Uko sure?
Ati demu uko sure kwa sababu
Uko sure?
Hadi huyo msupa alikuwa afikiria,
ati umetumwa Afghanistan.
Sasa alikuwa anafikiria, nikidate
Ati babe
alikuwa
msapa kwa security.
umetumwa Haiti. Oh my.
ati security ni tight.
Ni security ni hakuna insecurities.
I can imagine one of the coats mwenye ametumwa Haiti, akona mpoa man.
Yeah, Haiti.
Sasa hii what's running on that mpoa's mind?
Eh, John ako juu.
Man.
Sasa John anatoa kazi tu. Wewe unatutolea kazi, John anakutolea kazi.
Man.
Anakutolea kazi.
Si wote ni kusaidiana tu manze.
You must be secure, yani, keeping the world secure, we keeping your bed secure.
Wewe usaidie watu wako Haiti. Plus umeenda kuwekea security. Unataka msupa wako abaki insecure? God damn, no, we are here
Yeah.
Are you
to provide
Ni kweli, we
sure?
security.
shall provide security.
That also works.
Lakini
But pia still nimefurahia sana na hii breed ya madema siku hizi, like wana appreciate, like watu pia wanajua I'm not the only one. Kwanza hata ukiona memes size na trend ni hey, msupa acha
tuko kadhaa.
Mbona mnatry kuwa kama Bampi hapa hivi na Sofia wala unajua ati ana
kunistalk. Ni huyu ni wetu. Huyu ni wetu. Zi, man, hii kitu ni ukweli.
Kwanza
Like unaona
appreciate anawaambia ati bring another one, we try a threesome
we try.
we try nini exactly manze, because to make the matter worse inatoka kwa madem.
because you know this and mother
Like madem siku hizi wanaitana co-wife, nini.
Eh, kwa nilisikia wakisema ati siku
Kwanza
shut the fuck manze, hiyo iwezi work.
hizi kitu risky ni kukua main. Siku hizi kitu risky ni kukua main.
siku hizi kitu riski ni kukuwa main, manze.
Wewe usitikie kukua main, itikia tu kukua kando.
Usitake main.
Achana na mambo ya main.
Jana niliona kingine kanasema ati anapigia nini, anapigia side, like ananunua minutes za 2 hours, anapigia sides 2 hours 56 minutes, tena anakupigia na 4 minutes
Tungekuwa hatuna dem hapa tumuulize hiyo story kani ukweli. Haiwezi.
4 minutes.
kukuuliza niko nataka tu kusikia sauti yako. Sasa yeye hataki hata kukua main. Sasa hataki, sasa wapiganii main.
Hapana. Hapo kando. Ati mimi anateseka sana. Ati mimi na enjoy.
Main anaathirika. Mimi nakikula misheveve.
Mimi ni yeye kulanga mishefefe, yeye ndio kukasirikiwa, yeye ndio kutusiwa.
Exactly manze. But it's crazy.
Ndio kuitwa mapua au.
Mimi sijui generation yetu
Oh my.
Lakini nafaa hivyo tu, hakunanga mambo mingi.
tunaelekea wapi.
I mean, I don't think actually you have to have a main and a side chick.
Wala
Kama ushapata mtu na uko in love, uko inaitangwa satisfied.
What if you're not satisfied? What if you're not satisfied?
unampenda ya.
What would make you not satisfied with
Unajua unaweza kuwa na satisfaction inaitanga, oh my, ya 9 over 10.
satisfaction?
Yeah.
Alafu upate hiyo 1 over iko na mtu mwingine manze.
Hiyo one.
So utako
Mnajua nyinyi mna encourage cheating, me I don't.
zi
Like you ka
Okay, unaona mimi.
mi si encourage.
Okay, mimi mkapte.
ushapata love yako, ushapata mtu unapenda, si you made it tu.
No.
Okay, mimi ni mse nimekuwa kwa serious.
Stay with that shit.
Mimi ni mse nimekuwa kwa serious dating.
Wait, how long? Isikuwe ni 2 days. Unajua unaweza kuambia ni serious hapo.
Like okay, mi nishai date mse for 1 year 8, like it was serious hadi design
Serious dating. A girl is on my DM.
1 year 8 months.
shule mzima inajua huu ni demu wa nini na nini na nini. But let me tell you, nimekam kudiscover like I was getting anything. Anything. Huu dem brother yake alikuwa ni PA wa Mutua. So hata angemwambia like nilikuwa nikimuita bro, ananipea pesa twende out na ananipea nini, like I was getting anything, but nimekam kudiscover mwanaume it's like si kucheat watu na cheat, tumebuildiwa that way, like
Acha
Something inside us.
it's something inside us.
ufala. I was watching another podcast too. Now the girls in the nini said the same thing that ati they know men are born naturally polygamous.
Bedhe hiyo na yeah.
What the fuck do you mean you are born to be a cheater? You're born to just cheat.
Okay, unaona, okay, yeah, but then you, okay, me exactly.
No. You are born not cheating very good.
But okay, me for me it's not cheating.
Ati unataka kuspice the food, eh?
It's not cheating.
Imagine.
Unataka kuongezea the point ni
Unaona cheating, okay, cheating naweza sema ni ile yenyewe okay, you have feelings for both sides.
okay, ati
But sasa unaona hapo hapo unajua hata huyu dem anajua, okay, huyu dem anajua
kill them.
Huwa na feelings.
Pinto huyu ni dem wako. Hata yeye anakuuliza na nani akijua.
Akijua.
Na nani akijua, unaona exactly.
Ah, si unamwambia atajua aje ama wewe utamwambia.
Sasa si unaona si kutaka kwako, eh?
Kwanza wakijua uko na mtu, inakuanga very
Eh, like
Wale
easy manze.
manze, they want to supply.
wanakujaga, but then that's true. Wakijua uko na mtu wanashindaga DM yako tu wanakuuliza rada ni gani, unaweza kuja you know.
Yeah, bedhe madem niko na mtu, msinione hivi, niko na mtu mnitafute.
Poko Fadhili wananga mtu anakuanga na watu.
You are taken. You are taken.
Eh, niko na mtu mnaweza nitafuta.
Naogopangi kusema. Hebu sema tena.
Mi sinanga mtu.
Unaga hata ule mwenye anakuclaim.
Ndio maana upewi, sema uko na mtu uone venye wata line up.
Lakini at least kutoka last semester at least nimepata some few talking stage, but zinakataa kufika.
Wow.
Bado tuko kwa kale kamlima manze.
Man, nyi mmenotice nowadays talking stage are kind of very weird, man.
Niko manze.
Zinakaa even boring.
Like
Like what the fuck are you asking me how my day was like?
Boring, very boring. Ukiona hivyo siku hizi hampewi.
Nitaanza kukuambia I went out with the boys.
why should you, man? Why should you have manze?
Why should you even be so bothered? Hadi unaingia DM ya mtu hivi unataka kumuuliza yo what's up, how are you, all things.
Talking stage ni ya nini?
Uko like it sound very cliche manze.
Yeah. Sasa talking stage at this age, talking stage ni ya nini?
Let it just live manze.
Siku hizi ni nakuspoti, unanispoti.
Unaiacha.
Iko aje?
Unanispoti kama
Kofiti.
Unanipea ama unipei?
nakudai
Nakutaka, unanitaka.
Eh,
wewe unanitaka, mimi
Hapana.
unaona mtu
Zi,
nakutaka.
sasa kuna
nakutaka, unanitaka, sikutaki, sawa.
ni sawa, unataka
Nataka, wewe unataka.
Mimi nataka, wewe
sawa,
Nataka, unaweza nipee.
unataka, mimi sitaki kuisha.
kweli.
Tunamalizana.
Ah, that's also cool.
Man, talking stage ati mnaulizana nini manze? Like so some of us pia we are very poor at chatting.
Very cool.
So mi ati talking stage nitakuumiza tu bure man.
Me I'm good in chatting, lakini I'm bad at calling.
Calls.
Calls, what the fuck are calls?
Calls manze ni zinakuanga iba
Mi kwanza unaweza nipigia tukae tusikizane tu watu wakipumua.
like 2 minutes kwanza ni
Mi sinanga stories za
We kata, we
we
kaka.
kata.
kata.
Ah, kata wewe.
We kata.
We kata.
So inakuanga vitu very weird.
But that's weird actually.
So mi hata na
Alafu you end up sleeping on the phone call like hadi unaamka unapata bado uko on the call. Kwanza wanabaiki
Yeah.
sasa una
minutes za 24 hours, yani mapenzi ingine ya ujinga manze kishebedu.
hiyo ni wewe. Sema tu jiseme. Wewe unajua una buying ma minutes.
Like
But then pia mimi I don't do calls.
Kuwapigia tu.
I don't like calls.
You don't do calls. Ai, kuna siku kijana alikuwa anapiga calls 2 hours.
Like walai.
Tumemaliza kukula. So unajua si tukimaliza kukula kuna vitu zingine
Bado ako kwa call.
silikuwa talking stage manze, saa hii hata calls haziuko manze.
Sasa
Mkishakuwa thing manze.
hata muongee 2 hours kuachana ni lazima tu.
Hapana. Mi wangu mi siachani naye. Hata mkituroga, hata mlikutuletea ile method of separation yenye ilikuwa natoa kila kitu ilikuwa inaitwa the best method. Mnakumbuka?
naiona.
Of separation.
Hata mlete wino win bado, wino win haiwezi.
You can't be separated.
We cannot be separated.
Separation. Yo.
Utashangaa sana. Hiyo ni pande yako.
Hiyo by the way, like, but mi napenda like wewe ukiwa na hiyo thoughts, juu najua yeye hana hizo thoughts.
Sahi lakini we enjoy love.
But wewe juu uko na hizo thoughts.
Mimi naambianga msee on your side,
Najua relationship ni mwanaume.
Ah, mi nitamwambia tu hivi manze, sitaki love yake hata. Mine is enough for both of us manze.
Hey. Ah, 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 ah.
first sign of sin dust.
Aki Mungu man, Aki Mungu man.
Hiyo ndio inakuanga. That's the first sign.
I don't like the men we are raising, man. I don't like the men.
No,
Hey.
Very weak souls.
Dem ndo anafaa like hadi kukuwa nauliza kila time, babe unanipenda?
no, I'm like
So nataka kusema,
Babe. Yeah.
no, assurance must be there, guys. Come on, manze.
lakini nisikia wasee wakisema boy akipenda dem sana hapo hakuna mapenzi. Ati dem hadi anafaa kupenda like boy sana.
Siki sasa inakuwaga hivyo. So you have also to know when you have to know when to step back.
Yako ni opposite.
You have to know when to set a boundary. When sometimes kuna masaa inafikaga una chill the fuck, bro.
No matter how good the situation is.
You are doing so much extra, man. So if you see yourself ukijianalyze when unafanya extra na the nini, the response is not mutual from the gali.
Yeah, I give.
Yo, all the breaks, manze. Chill the fuck.
Ah, mi nafanya extra.
Hit the brakes hadi mahali mtafika mkuwe level uone mnacheza naye.
Me, I'm here for extra shit, man.
So if you do, okay, it's cool to do the extra.
Mi sema ile time nita submit.
It's cool to do actually take her to a dinner date kama hiyo ya Valentine's kijana wetu
But
Mi kwanza unajua mi kitu
hapa ameorganize. Very lavish.
Pige na mapenzi hadi
ni bamba na talking stage na
Mapenzi.
ajikuna kune manze.
dating.
But pia ukiona you have done that 1, 2, 3 more times and the girl is not reciprocating that, man, draw back.
Ni kweli, ni kweli.
Enda hadi mahali mmefikiana, mahali anasema hapa ndio yake imefika, basi pia wewe ifike hapo.
Nama ana pesa. Unajua wanasemanga ati hawana kazi, hawana pesa.
But me sometimes huwa nakaa hivi, mi sometimes nakaa hivi naonanga ni kama
What the fuck are you dating a bro?
A
I think
Hata nyamaza.
broke bitch.
I was born kufunza watu lessons.
Lakini wasupa, nilisikia mtu akisema wasupa hakuangi broke. Manzeni ati hakupendi. Msupa anakupenda.
Literally. Hata anakupigianga na kuambia, manze uko wapi?
Yeah, exactly.
Can I buy you lunch? I'm like, I was busy, but because you have said it like that,
Madem, mi
Tuma, tuma, tuma
acha nikuje.
mademu wako na
kitu,
Mostly
pesa.
tuma kitu.
kuja, anakwambia kuja niko place fulani, I'm having lunch. Bas, bike hiyo mbio mbaya
Hivyo ndivyo naambianga.
Wasichana wako na pesa huku nje.
hapo.
Like girls have a lot of
Girls are fucking rich.
A lot of.
money, like manze.
Mi hata kuna msupa ananitumia dhao like issue.
Dem, by the way, dem haizi kwama.
Anakutumia
Dem
Dem ako na
tu.
haizi kwama.
mabeshte kama 20 hivi, anajua hawa akiwaambia niko na emergency, kila mtu ni dhao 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 dhao, ka 20 kanaingia.
Mi tushaikuwa na msupa kwake, gas ikaisha. Huyo msupa anakuwa rafiki yangu hutoa kazi hapa tao, yeye ni ya employer.
Oh, so it's, ni msupa wako wako
So si si
Working
ama ni wako wa kando?
wangu. Najua hata mnamjua ni rafiki huyu kwa rafiki yangu anatoa kazi tao. So tuko kwake tunapika, then gas
Oh, ni mwenye nafikiria pale hivyo ama ni mgani?
Gas imeisha.
ikaisha. Then after gas kuisha, I'm like, uko bado uko na pesa? Sasa unajua mimi nafikiria kwa mfuko yangu, uko na pesa ngapi?
Ya zamani manze.
Yeye atoe hii nimuongezee hii, akuwa amejaa.
Ni kweli, ni kweli.
Akaa kwa kitanda akaanza kupigia wasee manzi. Alipigia wasee kaa 10, usiku alikuwa anatuma pesa. In less than 30 minutes, tulikuwa tusha refill gas, tulikuwa na pesa ya kuku na ya kukunywa.
Ilikuwa isha.
Mbaya, wanaume wanangojanga mbaya sana.
Yeah. Girls.
Hey, man,
Girls.
Alipigia wasee kaa
Hiyo
man, man.
10, out of 10 walituma kaa 6.
hata mpoa wako ule wako ako na msee ako sure hivi akimchuchua hivi amwambie,
Yeah,
Ganji
yo, I need 10
exactly.
zinaingia tu.
G's. Huyu msee atakuwa anamwambia tu chill, I'm just sending paste number
Exactly. But then nimekumbuka
Paste na kwa namba gani?
ama muulize namba ni ile.
Kwa namba gani?
Bas.
Alafu zinaingia.
So we kaanga ukijuanga ni wako lakini ni
But I think kuna
Niwe.
wetu ama ni wao. You feel like
yeah, exactly. But I like that. I think hadi sasa Mungu akanipea dem kaa huyo naweza feel kuna video fulani ilikuwa ina trend, I think it was last week kama hivyo.
ukikaa na hiyo mentality hutawahi.
Dem anaambia boy wake wako kwa petrol station.
Oh, that nigga wants to pay for my gas.
Anataka kujaza.
Jaza.
Anataka kuweka full tank.
Weka full tank mwa.
Jifanye jifanye huko jifanye manze, like you know
We, chukua hata shopping.
Atijifanye
when sasa ataki babe like sasa nataka anaongea kwa
wakakalculate mbio mbaya.
Kwa dirisha.
dirisha but isionekane anaongea na mtu, sitaki jua anaongea na mtu, acha kuona, ya anataka kulipia gari
Eh. Babe, acha kuona, acha kuona. Acha kulipia gas. Do full tank, full tank, full tank,
People
okay babe, okay mama upate dem kwa unajua mnaweza oshana nini sana.
full tank. Lakini niliona by
unaweza osha watu.
But then, I think kuna time I had a friend
then niliona iko fiti.
Iko base.
kama huyo, nilikuwa na beshte sasa, like beshte nilikuwa nasema ni beshte kaa huyo, alikuwa na mbabas, so I was the cousin. So kila time angesema, oh, lazima nikuje na cousin yangu.
Eh, hadi
Sasa akipewa 5K mimi napewa 2K nini, kuzo ume nini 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 nini. Yani I think nilikuwa na soka kuwa na dem kaa huyo, mnapiga deal, ananiambia, babe, kuna huyu baba ananiambia nini na nini. Acha nikuonyeshe, mwambie hivi na hivi na hivi.
leta. Ati anataka kunitumia 2K. Hapana, mwambie 5K.
5K
Hatutaki tu itatupeleka.
Exactly.
wapi?
Jo man.
Lakini
Ukinipea moja utabaki na
Si unajua ni dem, at
naonanga hiyo form
moja.
least mnaenda mahali.
inakuanga fiti.
Lakini
Hiyo form inakuanga fiti, lakini at some point kunatokeanga hiyo like huyo msupa ataanza
Actually hata kuna
kutokuelewana, insecurities, anaanza
kukubeba ufala.
Walai.
kukubeba ufala because you are not being like a man.
Eh,
You should be insecure about that.
Aman.
Why is your girl being sent money by another ninja and you are cool with it?
you're not stepping up. Lakini unaweza ona mtu anaweka full tank.
That is stupidity. Okay, sikatai.
Unajua wewe umezoea full tank ya bao, wewe umezoea full tank ya bao.
At the start, sikia. At the start it's fun. At the start it's fun.
Uko na V8 ya full tank ya 30K, 30K.
Lakini when it goes on, like, chukua tu hata 6 months, it's going on and on. Utapata na insecurities kaa 10. Akikwambia anaenda hadi kwa kuzo wake ama kwao. Ameenda kwa ule mtu alikula pesa yake.
Sa kutakuwa
Mi kwanza hata kama
Unajua utafinyiwa.
na ile siku
but,
Your girl will be smashed.
utakuwa hapo na atalipiwa. So hiyo siku utakuwa atapeana tu,
mi kama saa hii, okay, mi personally mi kama saa hii sidhani
Utafinyiwa.
watazindikishana.
kama inaweza ni affect sana. Okay, nimekam kudiscover man hakuna love.
Iko love manzi, na venye nampenda.
Na hata hakuna, unaona hata umfungie hapo man.
Oh my. No one loves you better.
Unaona hata umfungie hapo siku moja atoke tu like wakuenda ni wakuenda.
Hata wakupende aje.
Acha nikwambie.
Anakupenda shingo upande.
Ah, no, hakuna shingo upande.
Unaona acha nikwambie. Unaona hata umwachilie huko nje. Manze wakuenda ni wakuenda na wakustay ni wakustay. Like hata useme ati sitakubali interact na wanaume na nini na nini.
Lakini nafikiria ni environment yenye utampea.
Ati sitamu expose, sitamu z.
Juu kuna msee like kuna msupo ukimleta kwa environment inakaa mambo zingine, haitakuwa comfortable na
Let me ask you guys, eh?
Okay, acha nikwambie example.
yeye. So yeye atachoose kuenda tu.
Mutua na nani na Lilian. Eh? Lilian alikuwa anakosa nini?
I feel to marriage.
Like udem hadi anaweza pewa allowance girl ya 5 million per month.
Eh,
Like do si shit na nini, but kama tu ni wakucheat ni wakucheat.
noma. Ni wakucheat.
Eh.
Zi, yeye kuna kitu alikosa tu.
Lakini unajua wasichana wa siku hizi wako so sluttish by the way.
Exactly.
Our generation, where are we heading as a generation?
Aku unaona hata unaona umpe pesa,
Nowhere.
It's full of hoes.
unaona exactly. Mi hadi sahi uniambie uni demu wako, eh?
Man. Yaani unapata uko na bibi yako.
Uniambie uni demu wako.
Eh, ngori.
Ni slide tu hapo like na kizungusho ya. Usikie hata niambie hata sina mtu na nini na nini.
Ah, wangu haezi.
Guy.
Hata kuna muri fulani back in the days, there's this guy wa boys, eh.
Hata kama unampe nini na nini na nini. Vibes ni different manze.
And then manzi yake alikuwa anaangalia na that high and I'm like, hiyo si ile macho ya kawaida. Kuna ile macho fulani dem anaweza kupiga nao ujue ah ah.
Yeah, bro. Like man.
Na mimi akinipiga tunatoka tu.
No. Sasa mimi si unaona maulevi nini nini, one or too many shots.
Ai, mimi akinipiga. Ai.
Ah, mimi nikasema let me go hard. I went on had a convo.
Rada ni hiyo.
Manze this chileo was pouring. Na alafu ni dem white boys and I'm like, yo, I respect that and I like the way you feel about me.
Hadi nasikia kufungua nini TikTok yangu.
But wewe ni manzi wa
Wamuri wa
Like mi unaona
umri wa mia.
miae.
So hapo ndo shida ilikuwa inaingililia,
Wewe.
mimi kwa request
man.
Mi
napatananga na mtu.
But guess what?
ingekuwa pale tulikuwa tu
Mi napatananga na dem kwa request zangu za nini, like dem unaona anakwambia ameolewa but unakwanga crush wangu.
Eh.
Yeah.
See, that's normal.
What the fuck should that even mean?
Like
It's
Ni kama
si hadi
good.
umademuko amecrush ya wa Koreans.
no, that's mean.
I know one. I actually invite her to the
Yeah.
Oh boy.
podcast. Then she's very optimistic that one day atakuwa tu married na Mkorean from no ati Tai anaitangwa Tai Yang ama ni those kind of dudes manze, ati super kwa hapo tu anategea mtu akuje atoke Korea msport.
Ah, drama kwanza. Ah.
Yeah, you know what, fair hii ati sijui
Ndo nakwambia like
Lakini inakuanga zile mafantasy na ufala.
Mary sijui Mwende, I love you, nimekuspot. What the fuck, man?
Ni kuwatch, zinakuwa kuwatch hizo madrama most manze. Hadi unakuwa carried away.
Talk, Mwende toka kwa hiyo fantasy.
unaona like that's why nilikuwa nakwambia unaona saa hii design tuko exposed. Unaona the same way hata saa hii ukiwa na dem uende tu Nairobi hapo hata si mbali, ende tu hapo archives, like unaona type yako kama 10.
Hata
The same way dem wako akiscroll TikTok anaona tu type zake,
Ukiwa tao nao unaonaga
wewe toka Afya Center ukifika Archives,
anaona tu type zake.
kuna day fulani nilichoma.
manze utakuwa ushapata your type 50.
Type wako wengi sana manze. Exact. Hata saa hii naingia tu IG type one.
Kuna day fulani actually tulikuwa na ilikuwa Nairobi street food. I was with my girl and then I was like, nikaona dem fulani amebeba. Usikii nilimwambia, "Wow, my type is okay."
Mambo
Exactly. The same way na eh,
ile siku tumekuwa huko Jamhuri.
Eh, mazee nilibonde yangu vishenzi.
Eh, manze, huko kila huko unajipindua type yako, type yako.
Usikii nilikuwa na solve makesi side mbili hiyo siku. Au umeona type yako? Oh, ni sawa.
Sasa tena like siwezi protect them.
It was fucked up.
Kama ni wakwenda ni wakwenda. Hata kama analeta, kama anakuconnect na deals, hata furahia tu manze.
But awe furahia, piga deals nini nini.
Eh, manze wewe shukuru Mungu. Juu kama
Lakini
Mi
akiamua ni kuenda ataenda.
wacha niwaambie tu ukweli.
nitatafuta love manze. Mi natafuta love.
Wacha niwaambie tu ukweli, ukipiga deal na msichana, we jua one, either atakuosha ama atakupeana.
Eh, mimi naona jua kuna love.
At the end of it mmekosana, kila mtu ande njia yake.
Hiyo nayo ni kweli. Hiyo nayo ni kweli.
One, either akuoshe ama akupeane.
Hiyo na kwanza kukupeana atakupeana.
Nataka mkifanya deal na wewe unamdishi.
Ah, ah.
So like hata kuwa na ile nini ya hata kuosha na like hata kupea. Juu atakuwa anajua kuna kitu umehold kwake.
Kama na msiingie kwa love, mkiingia kwa mapenzi unajua maybe kinaweza
Iko tu ni biz,
Fanya
waramba one day. Hapo sasa ikuwe tu ni biz na ubesti hapo chubu chubu kidogo, lakini
iko ni biashara.
Eh.
ukiendelea hapo ati nini nini nini
Ndio sema chubu chubu. Chubu. Nasikia usiingizane deals na chubu chubu.
ukiendeleza hapo pengine
Eh, man. Acha ibaki tu clean deals.
chukua moja, ukichukua moja uko sorted.
Lakini kufanya deals na wasupa inakuanga tricky. Lakini kuna
Dikiki.
Mi sijaifanya deals na dem smart.
mimi najua kuna wasupa wako like intellectual mbaya sana.
Okay, kuna msee ako mature enough, eh? Hadi conversation, actually you should judge even by the way they talk, the way they dress, the way they address things, eh? Logic yao iko aje? If huyu msee anaona, oh, hatufai kufanya hivi, tunafaa kufanya hapo, unafaa kuona huyu ni msee mjanja ama ni fala, unaona?
Ni fala.
Kuna swali unaweza uliza dem hivi, usikie response yake and I'm like, wow, ni sawa basi.
Ni fala. Eh, ni sawa. Na unajijazia vitu zako.
Na unajijazia tu, una get? Now my question was, are you guys ever been to a situation where kuna that girl you are eyeing and You wanna ask her out and then you get the courage one day tu from nowhere, una hit DM yake, unamwambia, "Mazee, I wanna check you out," nini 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 kidogo hivi, and then nakwambia, "I'll be going somewhere else, but let's say I will communicate." What the fuck should that mean?
Eh,
Yeshakubali. That's a yes, but hataki kuonyesha niko cheap ati I'm available hivyo hivyo nini nini.
ushinde hapo umemuuliza.
Sasa hapo akishasema hivyo wewe mwambie it's okay.
Ni kama anataka ukuwe persuasive one, ni kama anataka pia amejipa tu.
Hapo ashakubali but okay, pia as an artist unaona that kuna rules za artist, sema watu wakwambie ati tunataka kubook fulani kuna show, lazima useme kuna place niko booked but hawaja confirm.
Ehe. Nilikuwa na show, niko booked, hebu nita
Okay, like kuna place ni like
Also anataka kuweka standard zake a bit high.
usione kama alikuwa idle.
uone asione kama ako desperate ati phone imejitokeza, oh ndo mimi mbio mbio, like hiyo ni nini, like hiyo tu ni kuset tu nini.
Sa kuna watu wengine wanakuanga like, mi nikikuuliza hivyo, ukiniambia hivyo, mimi sitakuuliza tena.
Sasa inatakanga
Yo,
I'm there, man.
hivyo, inataka sasa hiyo ndio inaitwa now that's being a man, now
I've told everything, lakini sitakuuliza kama tutaenda out tena.
eh. Ni we ukikuja kwa DM yangu niulize that same question.
that's being a man. Unamwambia tu chonjo, hata kwanza akatuka hivi chonjo.
Maybe, yeah. Yeah. Kuna jamaa fulani pia niliona amepost Nairobi Gossip nini convo yake, screenshot yake na mpoa venye ati dem anamwambia si go tutaongea later, na boys ako hapo anatuma kale ka emoji kwani unadu.
Next. Twitter.
I'm like, yo, sio utakika, what the fuck bro, you thinking?
What? Chonjo.
Hata ungetuma emoji ama hata blue tick kama grey tick, one of those una react bas.
Ebo kureact. Siku hizi kuna reaction. Kale chonjo.
The fuck uko hapo ati unaenda bullshit, unaona tu utakikani na unaendelea hapo.
Wewe utanisuka?
Hili limeniliza sana.
You are a simp, unafaa whip.
Yaani
Nah.
Sometimes this guy Kibe makes sense, man.
No, push. Push.
Sometimes Kibe makes sense in this way, yeah? Wewe kama unaona tu vizuri the effort you are making are not being reciprocated to, ama unaona tu you are doing shit, unapigwa tu mablock mablock. Wewe jitoe. Kwani unagojea nini?
mimi hata sidhani mwanaume siku hizi unafaa kumake effort.
Unagojea side gani?
Wewe tu ukishasema acha kutafute.
Unajua the ratio is 1 is to 10 ama ni 1 is to what? The ratio is so big bana.
Acha
Mimi hata sijui kama mimi
Unashindia kusimp kwa dem moja
kwa na venye
naogopa kufeel kama
for
natafutana.
ni kiburi
kama
Lakini
yangu iko juu.
hakupendi hakupendi.
But unaona mimi bora ushaambia mtu, acha sasa ni hivyo. Acha like hama hapo as if nothing.
Ni hivyo eh.
I mean mimi najua wasichana ni wengi like
Yeah, man, yeah, man.
You just continue.
una
It's as simple as that.
Mi kitu nafurahianga ni ati I like mi napendanga ati tukiingia into talkest jama, like nimeanza kukusuka, like kuna hizo out tunaendanga.
but I think the best thing ni
So tukienda out, unajua mi am an indoor person.
Yeah.
So like sitokeangi sana. So sichukuangi kama tunaenda date. No, like tumetokea tu kama marafiki tu.
Nikutokea.
Hata mi nataka kuenjoy. So nachukuanga hiyo point, najua like extra restaurants, kuna base fulani sikuwa najua ushani.
Ukweli, ukweli. Yeah.
So hata in case tukosane, sichukuangi ikiwa like a big deal like tumeachana.
Umelearn learn, yeah.
Hata mi kuna kitu ilini benefit kwa hiyo shit. So napenda kupeleka super, wewe tuende tu.
But sasa kitu imekaa mplani pia, unaona the moment uko like na, uko na kama five options as a man, you're like will never settle for less.
Go out.
Like unajua okay, wewe ni hivyo ni sawa.
Ukizoea hivi forever.
Yeah.
Wewe ni sawa, ni sawa.
You'll never settle for less.
Sawa.
Na mtu anakuoneshanga tu the slightest madharau unajitoa.
Like wewe ni hivyo. Exactly. So mimi nikijua kuna place naenda and I need a girl, mimi na text kama watano.
Watano.
So hao wengine nitajua nitakwambia
Ngoja, hebu question, kwani
Wait, wait.
siko sure.
mimi ndo
Siko sure.
Na ukitext watano, alafu wawili waitikie.
Sasa mwingine sasa moja ndo nitapima nione, nitamwambia
uone huyu ndio
Kumekataa, kumepata nini?
like nimefikiria
utageji ni nani unataka hapo kati.
nini. Sasa ati nakuuliza ati bado uko nini? Bado uko nini?
Sina
Bado uko so like
Sasa that was me in my prime.
mimi sasa sina options mingi kaa hizo. Mimi sinanga options. Mimi ni moja tu.
That was me.
Akiniambia hapana, I'm like chonjo.
Me, I don't got such option yenye, after party what happens, like I cut this kind of things off because kuna stage ya kuhoa bado una cut this side of you off, eh?
Ni kweli.
And then when the time for you comes to settle with that shule you are in love with, you like her, unakuaga hizo links ushazikata.
Mkati sasa una settle nini surely?
So skiza my point.
Honestly.
My
Labda ungojee mimi settle.
Una settle nini?
point is skiza. Ukishapata mtu unapenda unafaa kusettle off.
By then we are heading
Ukishapata mtu una feel
Zii man.
there. Hebu mwambie kwanza we are heading.
una settle to her, like you feel like you want this 24 turning 25, so the fuck you Unataka kusema?
Zii. Mkati uko how old? So, hadi mimi na turn 25 May, lakini siwezi unaona mimi nimeenda juzi home, nimeambia mzae story na nini. Like nimesema tu acha tu nimpime, nione history ya nini. Nikamwambia mzee mimi na turn 25. Akaniambia akaniread akili ataka tu kumwambia story na wapoa na nini, but mimi nilikuwa nampima. Akaniambia yeye alioa at 24. And that like ni kitu hawezi advise mtu.
Like aliniambia, man, ukitaka poa usioe mapema. Like marriage watu huboeka, man.
Watu boeka.
Like hapo ni kuvumilia, like ni kuvumiliana. Like na itakudrain energy nyingi sana, man.
Kwanza ukipata msee ya kuunderstand it's bad.
Like nowadays si kama then akaniambia kwanza hii era yenu, man, marriage ni lazima ukuwe na nini, lazima ukuwe like udem ni kako job,
Ganji. You know, man, nowadays, if you have nothing on your pocket, you are literally no one.
exactly, hauna value,
Hata ukuwe out, doesn't matter how good you look,
Manze, you have to
exactly.
but without money,
have something to offer.
Mi aliniambia ukweli, mi akaniambia nini,
without that kakitu, because tell me, okay, you love this chile very much and she loves you so fucking good, lakini una do. Mse, mnaenda out hivi, mnaenda hata walk, tuseme the least of things, mnaenda hivi ni walk and unaona ice cream fulani hapo hivyo ya 80 bob ama 100 bob.
Nataka lazima, Like
Now
Usikie nilichomea chapo tano, lakini angejua nimetoka kununua msupa chipo.
man, what's that?
Ai, mbaya sana.
angejaa manze, you are such a puny manze.
Lakini it was worth it.
Lakini zinakuanga dangera.
At the end it was worth it.
It was worth it.
It was worth it.
Sometimes it's worth the risk.
Na get, man.
Invest in your mpoa.
Sasa nilikuwa like ndio alikuwa niambia
Lakini sasa siwezi fanya hivyo.
Hiyo mi sahi nakuanga if I don't have, I don't have.
ukitaka poa, like unaona like
If I have, I also have.
Mi kwanza nakwambia direct.
Unaambia tu mtu direct, sina pesa hivi
Sasa tushakuwa wakubwa.
exactly. Unaona mi aliniambia, aliniuliza nataka kuoa at how old, nikamwambia at 27 kwenda juu. Aniambia sasa hapo 27, 3 months before ndo unafaa sasa kufocus, like kupe sasa hii kitu energy. Kaniambia sasa hii date mtu for 2 years. Manze mtu anakudrain, kudrain, kudrain, then if hiyo point hadi you feel you si type yangu. Unajua as you grow pia type ina change.
Taking by the
Type ina change.
ina change, type ita change if you are also grinding hard that to make yourself mali ulikuwa
way.
Exactly.
Na
umepanda another class.
Pia obvious
sasa utaanza utaanza
You know, every class has a
unajielevate.
kuangalia.
preference. Every class has a preference. You cannot be venye tuko hivi, uko na class yako unajua this is where I go at most.
Ukijielevate, exactly. Sure.
Shoriwa hapo ama this class beyond this, manze nitakuwa nime overdo ama nitakuwa nimejistress so much, unaona.
Sitafika hapo.
Hauwezi fika, huwezi maintain hiyo class umeanza.
Ukweli, ukweli.
But if you know your class na ume upgrade, you need also to upgrade.
By the way.
Nada, just take any woman.
Unaona kama saa at this level, unaona
Not, I'm not saying take any woman. No, that was my point.
Take any woman.
Unaona kama saa at this level hata upate second hand.
Actually, kiasi mwalimu, let me cut you.
Like uogopi kusettle.
Unaweza upgrade na upgrade shempo uko na yeye pia.
Mi naogopa.
Si alikuwa anaishi this kind of lifestyle. You have grind hard, you have like gotten a bit higher from where you were.
Amepata pamoja.
Exactly.
Si upande class na upande na mpo unapenda. Kwani kesho mweke ile situation unatamani hiyo yenye unaona.
Sasa utaelevate dem 3 years.
Mbona umwache uende mwingine mwenye ako hiyo ni?
Simuache hapo. Na ama ni baraka ya mtu mwingine. Siwache ape mwingine baraka.
Ukweli. Unajua mimi kitu moja nimekaa kunotice.
Ndio.
Man, you guys are simps. Nyinyi ni
Sikia, we si
No, nada.
cheaters manze.
mzazi, man. Ati uniambie sasa uko 24 utaoa na 28, ati una elevate them for 4 years.
Hapana.
Yo! We man, like when sasa guy, hiyo time hata unajua hiyo
Yeah, kuna watu grow kama hao. Kwani mamako na babako
Sasa hiyo kulikuwa different.
time ilikuwa different.
Sasa hiyo like wives walikuwa
Then hiyo time ilikuwa sure.
But the
submissive.
Exactly.
unajua my mom told me this, eh? Kuna siku tu niliendea Agnes akaniambia kwa Kamba, mnajua like your generation is very different from us in the way we used to do things.
Exactly.
Eh? You could just like mse akikuja kwenu akishajulikana kwenu, mnajua huyo ndio husband wa huyo mama, hafai kuonekana na kijana mwingine kwa hiyo kijiji.
Kweli.
Na ni ngori akionekana.
Ni legal. Ni legal.
Akishakuja hivi akuje mara ya kwanza ajulikane yeye mko na adhini kuisha. But siku hizi mama ananiambia wewe unaleta huyu na
Oh, leo uko na huyu, kesho ushaleta huyu.
Hata saa hii uliza, hata saa hii
Ni mgani?
wasichana watatu sahii wanajuana na mamangu manze.
unaona dem ako 23 years. Au hata okay, dem ako 24 years.
It's not fun.
Muulize amepelekwa na maboy wangapi kwa home. Muulize, unapata amepelekwa na wase wanne, nishaipelekwa hadi na huyo kwa in-laws, nikachange
Utashangaa.
Wow.
mpaka kanisa, nikaenda Kadho, sijui nini, haiko hapo, akanitoa hii nini, akanipeleka nini, haiko
Wow. Do you think, by the way, you guys, do you think
Mamake akaniambia
hapo.
changing your personality,
apendi hairstyle, nikatoa dread.
Nikatoa dread.
mnaonanga kuchange who you are at personality to fit in someone else's lifestyle is cool? Like, you know, wewe sahii unaendanga church on Sunday, Catholic, mimi ni wa AIC, wewe unapendaga
Kadho, kadho, yeah.
Isi.
PCA. Let's say mimi ni na date the Catholic and like she asks me to like, you know, achana na AIC, come over, let's do Catholic. Do you think changing that is okay with you? Ama me na feel it's not like you do your thing, let me do my thing.
As a man, as a man, manze you are the head. Like unaona dem,
So anafaa kukuja side yako.
The next should follow.
anafaa, yeah, anafaa kuje, yeah.
Yeye ndo anafaa kutoka huko hapo. That's I'm cool with that.
As a man like actually hiyo ni lazima.
Mimi niko sawa na hiyo.
Like unless wewe ulikuwa unataka kutoka pia wewe
Atoke huko Catholic.
Ama wewe ulikuwa unataka kutoka.
ukuje, lakini huko na enough reason.
So ni mutual agreement sort of.
Lakini
Basi ati dem ati akutoe wewe uende nini zizi. As a man
si pia
Itakuwa ngori.
like wewe ndo head.
Si kuna some
unaweza enda
Unaona
manipulative babes.
nada.
Kwani mi kuna mademu
hadi Bible inasema msichana atatoka kwao.
Hata si
hutumianga hadi reverse psychology manze, unapigwa hivi kitu hadi wewe at the head ukirealize uko like fuck this was good.
Kwani nyinyi hamjapatana na girls intelligent? Like anakupiga Kiswahili hivi moja inaenda shule.
I think mi ndo smartest yani.
And then at the time you realize uko like, fuck, this was good, was it?
Nakuwa nishaona moves zake.
She did it well.
Mi sijaifika hapo.
Hadi mimi sijaifika hapo
Manze, that's my feeling.
Wewe hata niwaambie hivi. Wewe kuna ile bogi yako una hang out nayo. There is always that one who is the smartest in the group. But inakuanga hivi, you are the smartest in that crew. Manze, try something else. Try to carve out, manze. Try to carve a little out upate your level ndio uendelee kuelevate. It always has nothing to do with ati kuwa cut off ama ati kujifanya ati uko busy.
Ni kweli. Ni kuelevate.
You are elevating. So if you feel like this crew doesn't agenda with what you're agendering,
Unaenda kwa sako yako.
Unaenda kwa sako.
unaenda kwa sako, una drift tu.
Yeah, exactly.
Unatafuta kwa klasi yako.
Mkipatana mahali kwingine hapo mbele, mta continue, mtaendelea.
Yes.
Inakuanga simple. So
Nasemanga never settle for less.
That's the point.
that brings us to the next topic that si ukipata dem.
Ukipata dem. Dem akikuelebisha ufike place fulani, mwachie mtu mwingine amsaidie pia.
See,
Exactly.
Kwa nini unataka sisi tusaidiwe?
By the way, hata mimi ndo kuna point nilikuwa nimesema hapa, but kuna point nilikuwa
Kwa nini unataka kwenda na njia ya kuomoka?
that was not
Tuachie njia ya
nimesema hapa.
my point.
Kuna
That was totally not
kuomoka, tuachie njia ya kuomoka.
point nilikuwa nimesema hapa, but I think hamkuisikia vizuri.
my point.
Nilikuwa nimesema it's like mimi I was born to teach people a lesson.
Tuachie njia ya kuomoka.
Una get?
You're a fucking karma, ama what are you?
Like walai mimi ona hivyo. Juu mimi nitakudate 3 months mzuri, nikufunze lesson, sasa nikupige development vizuri, haitawahi kutoka kwa akili.
Eh, unajua
So ukitafuta mtu next, uko na ka
basi unajua kuna ex wa this guy
Mbaya sana.
experience, like unasema nini, this happened and this.
alikuja kwa DM yangu and she was so bitter, she was talking shit about him. Ananiambia ni best yako lakini ako like this and that. And I'm there sitting like, oh wow, ako hivyo.
Mi nao lazima
Wacha ukweli. I had to forward the messages kwake nimwambie, yo, your name is being spoiled, giraffe.
mi ona usiogopangi juu unajua obvious, unaona msee akiwa bitter, mkiachana na mtu akiwa bitter inamaanisha yeye ndo alilose. But kama uko bitter, unaona obvious hata uachane na mtu.
Mwanzo huyo hata hakuwa bitter,
Kwanza zamani should have composure.
Hata like unapata ufurahie like
alikuwa extra bitter.
Manze,
huyu msee huyu nimegonga sasa, nimehit the nail, unaona?
Na una mark, na una mark.
Na una mark, una chill, unasema
I think huyu si yule waku wanaitangwa hit and run. Huyu si wa hit and run.
Huyu ni wa hit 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 hit.
Hit hit it until she run.
mi now make sure like venye nimekuacha uko paralyzed yani like
Umemwacha para.
Paragasha.
Umemwacha para.
yeah, na making nimekuacha yani design yenyewe itabidi ukuwe tu lele.
Mwalimu wala.
Kwanza nione wewe ni mtu huna akili, like mi ni
Unamaliza.
Dead, dead.
opportunistic yani, nikijua wewe hauna akili, like mi nikiona wewe ni mtu hauna akili na uendi mahali, eh?
Ora headshot.
Ah, mi najua hiyo ni nini.
That's so cruel. Maze, alafu the audacity inakuja venye you are so confident said it in front
Mimi si hata mpatane na sister yangu pahali. Hapana. Hapana.
But ni ukweli.
of a camera, maze.
Okay, unaona mi huona sometimes nisipokufanyia hivyo
Utanifanyia hivyo.
like utaishi hauta change, like hauta change, unaona?
Na usiponifanyia hivyo acha nikufanyie hivyo.
So unahitaji that one guy atakupiga development hadi useme by the way, mapenzi
Wa?
Atakufunza.
ni akili si feelings.
Lakini si wote tushaipata kwa hiyo age ya kusimp.
No?
Me remember this one time, manze, simping era ilikuanga imeweza. Yaani tu unaingia DM ya mpoa hivi tu unaamua tu you bring the world down to him. Yaani hata kaa hata hakuwa kana kufeel, anaanza kubambika tu na design, unamchat tu unamtumia after this, after that, after that. Hata kaa hakuwa anataka story zako, anajipata tu ako hapo ana reply tu ana smile. The next
Hivyo ndivyo nilikuwa naangusha mabagi.
step ni wewe huyo msha meet,
Nilikuwa
Ukiwa high
me
najituma aje.
school,
hang out with the local, kiblunt pale ama kiforeign ka sunset, kwa kadam fulani. Anaona vibe yako iko top notch.
yeah, iko top.
Kuisha.
Top notch manze.
Sasa hiyo uko broke.
Na watu broke ndo wanakuwa na vibe mbaya sana.
Mbaya.
Mimi time nilikuwa broke, nilikuwa na usikii, nilikuwa na sherehe ya 80 bob.
Have you ever realized that?
Tulikuwa unaenda unachukua keg ya 60 bob, 20 bob labda usha.
Kuanga imeweza. Yaani tu unaingia DM ya mpoa hivi tu unaamua tu you bring the world down to him. Yaani hata kaa hata hakuwa kana kufeel, anaanza kubambika tu na design, unamchat tu unamtumia after this, after that, after that. Hata kaa hakuwa anataka story zako, anajipata tu ako hapo ana reply tu ana smile. The next
Hivyo ndivyo nilikuwa naangusha mabagi.
step ni wewe huyo msha meet,
Nilikuwa najituma aje.
Ukiwa high school,
me hang out with the local, kiblunt pale ama kiforeign ka sunset, kwa kadam fulani. Anaona vibe yako iko top notch.
yeah, iko top.
Kuisha.
Top notch manze.
Sasa hiyo uko broke.
Na watu broke ndo wanakuwa na vibe mbaya sana.
Mbaya.
Mimi time nilikuwa broke, nilikuwa na usikii, nilikuwa na sherehe ya 80 bob.
Have you ever realized that?
Tulikuwa unaenda unachukua keg ya 60 bob, 20 bob labda usha sasa, unajua lazima mchange mchange ndio ifike ya kiforeign. So 80 bob uko sorted manze.
Galitos man, umekumbuka Galitos.
Sasa naona wewe sasa unajua ni wapi.
Hey, Galitos keki yako ilikuwa ya black.
Pale Galitos,
Ah, man,
Black, kwanza unaitisha black.
ile ya black.
keg dark.
Alafu ilikuwa cheap, ilikuwa 60 bob. 60 bob ushaamini
Manze, stuff ilikuwa
Jack ni 120 ya
manze.
Jag ilikuwa one.
Zi jagi ilikuwa 180, kuna ile ingine kidogo ya I think ilikuwa 80 bob na
Jag hata ilikuwa
man, to be honest,
60. Zi Galitos hiyo ilikuwa 60 bob, lakini ukuja Reflection ilikuwa 80 bob.
me I don't like keg. Like na feeling ni kama mkojo ya punda hivi.
Hata si we don't like, lakini
Sasa niko like man, hiyo time
Ewe.
tushaipitia hapo.
mi kwanza nakumbukanga
Oh, ushaipitia.
Kwa
Manze
like nilikuwa na mabeshte
keg.
usikii pia bro wangu, my big bro manze
like ilibidi ni wa cut off.
Kwa keg.
ashainionjesha hiyo stuff.
Nilikuwa na mabeshte wanapenda cake dark na origin.
Mimi siku ya kwanza nilishindwa hata kumaliza ya kwanza.
Na ka origin ya.
Na ka origin. Usikii hiyo stuff ilikuwa inafanya hadi then sasa tunaingia hostel tuko first year ama okay mi like first year yangu, let me say kama kuna time nimekuwa sober ni 20%.
Sa mi after form 4
Like sasa sisi tulikuwa tunajulikana hadi hostel. Na beshte yangu though Musa sasa kumaliza shughuli like ilibidi ende rehab.
Musa.
Nilikuwa beshte yangu tukiwa third year.
Wabirianga.
Oh, ndo manake upendi drugs man.
Wabirianga.
You know you quit drugs.
Tukiwa tulikuwa tunavuta shada sana by the way. Like nikaona mazee nimelose Musa. Nikasema hadi hapa nisipojitoa pia naenda.
A point of king.
Usikii sisi tulikuwa tuna hadi what gate wanatujua. Like hatuwezi kuwa sober cut. Like cut, like ndio upate hiyo confidence ya kutoa.
Na venye akiko hai huko angasumbua wewe.
Like unaona ndio upate hiyo confidence ya kutoa simu.
Naangalia hivyo ndo imagine gate ya shule.
Like tulikuwa kwanza tunaingia tunapiga shots. Hapo Galitos kulikuwa na dem alikuwa aitwa Shiko, like ni Mkikuyu tunaongelesha Kikuyu. Kwa hivyo kuna time nishaikuwa na deni ya 12,500
Usiadi nilimpata.
Eh?
hapo Galitos kwa Shiko.
Wow.
12 what? For fucking nini?
12,500 manze. Like ni
Drugs.
Si
Bana
jo.
drugs, no. Okay.
pombe.
Ni hype, tulikuwa ni hype sisi. Like hype. Ile tulikuwa tunaingia hostel tunagonga masufuria za madem.
Hata siwezi kublame. Siwezi kublame.
Hatuwezi fanyiwa shit.
Hata mimi siku yangu ya kwanza ku overspend kwa kukunywa ilikuwa na 13K.
Mimi nishaikuwa na
Last year kukunywa
13K. Wewe mzee tu man.
in less than 2 weeks manze, like niko na deni ya 12 nini.
no. You know it's mine what I did. Kila we najua we yako ilifika kaa 20 ama 30 actually, but mi yenye nisha spend mingi once hivi nikakaa nikaona what the fuck.
Mi sipendi kuongea mambo ya pesa.
Ilikuwa 13K. Yes, only on drinking from a certain time to a certain, like ilikuwa, yeah, ilikuwa 24 o'clock. Na 13K hivyo ti na uko solo. Si ati uko na mbogi.
Mm.
Yeah, uko solo.
Lakini huku town ndo tunakunywa sana.
Sasa tulikuwa fiti juu nini?
Sijui bili ya 20K, 30K. Ocha unakunywa tu. Ocha ukuwe na punch.
Ah, wewe uko sorted mbaya.
Punch manze umelelesha wasee wengi nini?
Mimi hata ni MP.
Wewe ni MP.
Kakuota.
Wewe unaitwa nini?
Kuna time fulani, I don't know what we were doing at night. Then tukapitia kwa kalokol fulani.
Hii ilikuwa prime. Mm.
Ni juzi around September, November last year 2024. Then tulikuwa hata na wewe, I guess na wewe pia, yeah.
I think
Alafu kuna jamaa fulani alituona tu hivi, sijui akaona hii mbogi inakaaje, akatuamulia tu.
inakaa mavibe mbaya sana. Akasema jagi ongezwe.
Alituamulia tu. Alisema peeni hawa wameingia kila mtu yake. I was like, you don't know us, we don't know you.
Walai, kwani nilikuwa wapi man?
Haukuwa I think tulikuwa tumetoka hapa. I think ilikuwa kitu saa 6.
Tulikuwa tumetoka usiku, ilikuwa late night.
Zi tulikuwa tumetoka hapa. Kwanza tulikuwa tunatafuta mambao za kucheza pool.
Usiku, sidhani.
Yeah. Na yeah, tulikuwa tunataka kucheza pool and then the places zilikuwa zishafungwa.
Tulikuwa tunatafuta mambao za kucheza pool usiku. So hiyo ndio place ilikuwa tu tulikuwa na
Alafu tuko high as fuck, man, na tunataka kuhave fun. We had to walk a distance kuenda hiyo place kwa hizo locals tukitafuta mambo. Then kuingia. Msee ndio huyo anatuambia peweni kila mtu. I was like, yo, you don't know us.
Hiyo kwanza ilikuwa mara yangu ya tatu kuingia loko.
Tukamuita hadi MCA. Tulimuita hadi MCA huyu jamaa.
Man, time naona imesonga sana. Naweza tena sema tu wind up manze, tuko almost kufikisha.
Kidogo natukata mambo.
Eh, yeah manze.
Mapanga link. Mapanga link. Si ile challenge ya Money Heist fulani si niliwaambia mtume email application zenu.
Tutafanya by the way. Unaona vibe uko na target na skills ziko, si ndio?
Mimi niko na target. Nishawekea pale hivyo. Mimi niko na skill set mbaya sana.
Well equipped.
Nataka tu mtu mwenye ako na mbio. Carrying heavy things. Kama uko na hiyo experience, unione.
Mimi kwa kubeba naweza beba, shida ni mbio.
Kwa mbio ndo shida. Tutatafuta baby driver. Yeah.
I can drive.
You can drive.
I can fucking drive.
Sorted. You can?
Not only drive, I can fucking drive.
I'm from Kitui. I can also drive. I'm Kitui.
Yes. Wewe hata unaweza funga.
Kwa hiyo mbogi ya amani, kwa hiyo mbogi ya amani I'm Kitui.
Hapana. Money is Kitui.
Wewe hata unaweza funga mapolisi macho.
I am Machakos, you are Narumoru.
You are? You're I'm Kitui.
Yeah. Done.
Superpowers.
Superpower.
So guys, manze, until next time. Adios.
Top shota.
It has been your gang culture.
Muchachos.
Even your hand knows it's culture.